Chamazi, nataka kusikia kelele nyingi sana. Hazitoshi bwana, piga kelele Chamazi.
Yaani mimi nasema hivi, yani majirani ya Mbande bamia, yani wana shobo. Yani wapo vimbelembele utafikiri fundo la msuli. Kwa hiyo kuna mwingine anajifanya boss lady, omi boss lady. Boss lady anakaa Mbande, boss lady anakaa Masaki Mikocheni. Yani huku Mbande wenyewe wote makapuku, yani hatuelewi. Omi boss lady, boss lady kutwa anashinda mikumi pale anadanga. Yaani angekuwa boss lady kweli, mimi ningemuona maana angechukua bwana akamweka ndani akamlisha. So yeye anadanga danga kapa kalaba. Yaani hatumuelewi kabisa. Boss lady, boss lady umevimbiana utafikiri unabuya chumvi wewe boss lady, matatizo.
Ujumbe umefika.
Yaani ujumbe utafikia yani. Yaani hapa hamna boss lady. Yaani mimi na yeye tukikaa, mimi ndo boss lady. Kwanza mtoto rangi yangu yeye kazi ya kujikoroga tu. Mtu anajikoroga hadi anatumia maji ya beti.
Bwana, leo bwana tupo Mbagala na mwanadada Zuchu alifika Mbagala na ngoma yake ya Nyumba Ndogo. Nyumba Ndogo imefika Mbagala. Umeona?
Nimeiona nyumba ndogo Zuchu.
Nyumba Ndogo. Umeona maajabu ya Zuchu pale jukwani?
Nimeyaona.
Unamuonaje kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania? Mtoto mdogo kama Zuchu
Kiukweli yupo vizuri, anatuhamasisha kama sisi wasichana tunajisikia vizuri kwa mwenzetu kafika mbali, na sisi tunategemea atakuwa yani msanii wa kike Tanzania namba moja.
atakuwa msanii wa kike Tanzania namba 1.
Namba moja. Yani nadhani kwa miaka inayokuja na yeye atashiriki kwenye BET.
ABT.
BET hiyo hiyo atashiriki.
Bwana anasema nyumba ndogo. Hivi ilikuwa inamaanisha nini?
Yaani nyumba ndogo inamaanisha kwa mfano wewe umeoa mke mkuu, umeoa mke wa kwanza na afu ukaenda kuoa ukaongeza mke wa pili, ndo anaitwa nyumba ndogo. Kwa hiyo anasema kama wewe nyumba kubwa bwana unamlisha kipolo, mimi namlisha hata tembele show tu.
Umeona viuno pale juu?
Kwa viuno mwanangu anatisha. Zuchu hana mpinzani Tanzania. Japokuwa Mpemba Mzanzibari lakini anajua kuvikata.
Yaani pale jukwani kiliwaka kweli kweli.
Yaani show kwa kuvikata tu anajitahidi.
Nyumba ndogo imefika Chamazi Mbagala.
Yaani nyumba ndogo, kizungumzia nyumba ndogo kwa Mbagala haina mpinzani.
Bwana,
Yaani hata aje nyumba kubwa waimbe nyumba kubwa, nyumba ndogo mwingine hawezi kutokea kama Zuchu.
maneno alikuwa mengi sana kwamba Zuchu kaingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kama anapotea hivi, hana lolote
Hao waimba taarabu tu, maneno maneno, si unajua binadamu maneno ndo tumeumbiwa. Hata ufanye zuri vipi lakini wewe utaambiwa bado. Lakini kwa mimi Zuchu naona anafaa tu.
kwenye Bongo Flava.
Yaani kwenye Bongo Flava hata wakimweka kwenye mduara, si unaona kwenye singeli hapo kakaa mule mule. Ndio hivyo tena.
Huyu mtoto wa Mama Khadija Kopa na kitu gani ndani yake? Mbona kwenye game anawasha moto hivi?
Tuseme hivi, kusema kweli, familia yote akina Kopa, kama Omari Kopa mwenyewe mtu kafa na utamu wake kwenye game, sijaona kama yeye. Japokuwa kuna sijui mfalme, lakini Omari Kopa aliua. Kama mama yetu hapo, Mama Khadija Kopa na yeye anaweza, kadhalika na mwanae hapo Zuchu anafuata nyayo zile zile. Kwa hiyo mi naona hamna mpinzani kwa Zuchu, sijaona.
Kuna kina Lady Jaydee wakongwe hao kwenye game.
Hao wakongwe hao yashapita. Si unaona sasa hivi hawasikiki mpaka washirikishwe. Sasa hivi Zuchu ndo habari ya mjini. Yaani huyo anayekataa huyo kalogwa.
Bwana.
Huyo anayemkataa Zuchu kalogwa. Yaani mimi ndo nishasema Zuchu kama Zuchu ataenda siku nyingine na yeye kugombea kama alivyoenda Mondi, na yeye tunamtarajia hata mwakani.
Wasafi wanafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Hivi pale Wasafi kuna nini cha ziada zaidi ambacho kinawafanya wao wafanye vizuri kwenye game ya muziki tofauti na lebo nyingine?
Mimi naona upendo, ushirikiano na kulipwa vizuri. Naona ndo hivyo wanafanya wawe vizuri katika game kuliko mabendi mengine.
Zuchu anaimba Bongo Flava, mama yake anaimba taarabu. Huoni kwamba kuna gap hapo kama wamesalitiana hivi?
Kwa usaliti sijauona kama wamesalitiana. Wote wanajua kuimba, kuna nyimbo yao ile mauzauza, mama anaimba taarabu, mtoto anaimba bongo flava, lakini wamekuja kufanya kukolabo pale. Jimbo limetoka vizuri tu, fresh tu yani.
Waliosema Zuchu kapotea kwenda Wasafi.
Kusema ukweli Zuchu hajapotea. Yani Zuchu ndo pale kaja kuwaka. Wanaosema kapotea, hao wamelogwa. Ndo hivyo.
Walisema Diamond ataenda kumpoteza Zuchu huyu.
Hamna. Basi angeenda kwengine ndo angepotea. Hata Tusingejua ka kuna Zuchu, lakini kaja lebo kubwa, yani ushaambiwa WCB Wasafi, yani hadi leo wenyewe safi. Kama leo wenyewe umeona kavaa kitu cheupe, yani anamaanisha Wasafi shosho.
Nimeona pale Zuchu kamwaga pesa pale jukwani. Eh bwana,
Yani mimi mwenyewe nilizitamani, ila nilikuwa mbali huko, yani sijapata hata jelo, ila nimemappreciate.
msanii kumwaga pesa kiasi kile ninaleta picha gani?
Yani anamaanisha yani ana upendo, ana appreciate nyie wadau wake. Kwa hiyo ndio hivyo tumsupport yani wa Tanzania nachoomba.
Hujaokota hata 5,000 pale jukwani.
Yaani unaambiwa mimi nilikuwa kule, ila ile mipunga nilikuwa naiona inavyorushwa, da leo imeniuma, ila ndio hivyo tu. Japokuwa sijapata lakini namfagilia vile vile. Ndio hivyo.
Sawa, Zuchu yuko single na maneno alikuwa mengi sana kwamba Zuchu kama vipi aolewe na Diamond ili mambo yaishe. Diamond naye yuko single hadi sasa.
Yaani Diamond kumuoa Zuchu sio kweli. Kwanza Diamond zile sio show zake zile. Yale sio mapigo yake kabisa. Diamond ana watu wake. Kwa Zuchu tutadanganyana. Kwanza Zuchu mwenyewe kashasema anapenda watu Waarabu. Haya Diamond Mwarabu. Mwarabu Diamond mtu wa Kigoma. Zuchu anataka watu Waarabu. Sasa na Diamond jamani, tunawasingizia jamani. Ndio hivyo.
Mondi yuko single hadi sasa tangia mwaka jana mwezi wa 3 wa Mbwage Tanasha, lakini hadi leo Mondi yuko single na hataki kuweka wazi mahusiano yake. Lakini Mondi tunaona yuko karibu na Zuchu tu muda wote.
Zuchu si msanii wake, kwa hiyo lazima apeane support. Kwa hiyo watu wanaosema sijui wanatoka sijui nini, huo ni uongo. Yule ni msanii wake, lazima awe karibu naye, yani ajenge ile yani ushirikiano mzuri, maana yule pale ndo msanii ambaye anachipukia chipukia, kwa hiyo anabidi ampe support. Ndio maana muda wote upo bega kwa bega naye. Ndio hivyo.
Zuchu angeimba taarabu ama amsupport mama yake, mama Mipasho.
Si unajua kila mtu ana talenti yake. Yaani yeye kaona kwenye mziki yeye ndo anaweza zaidi, hata kwenye taarabu anakaa tu. Ila kaona kwenye mziki huku ndo nitatoka fresh kwa haraka. Si unaona mtoto kaja juzi tu lakini anakiwasha Tanzania nzima. Hamna mpinzani.
Nandy na Zuchu nani mkali? Nandy Zuchu nani mkali?
Kwa mimi binafsi yangu kutoka rohoni, Zuchu anaweza. Na afu kama kwenye top 10 Zuchu atakuwa wa kwanza, alafu Nandy ndo atafuatia. Kama wa pili, wa tatu, wa tano huko atajua mwenyewe.
Nyumba ndogo, nyumba ndogo.
Ndo yeye nyumba ndogo. Mimi mwenyewe natarajia kuwa nyumba ndogo hapo suni.
Bwana
Nitakualika mwezi wa 8 hapo.
Mume wako anakusikia hapa.
Ananisikia ndo hivyo tena, naambia mme wangu, mi nyumba ndogo nakuja, wewe ataikulisha vipolo, mimi nitakulisha hata tembele. Pingwi.
Haipingwi.
Yaani nyumba kubwa ataona mimi, yani siku nikiumwa Simba akiwa anacheza ndo bi mkubwa utamuona mme wangu.
Hivi jina nani?
Mimi naitwa Sakina, natokea Mbande Bamia.
Bande Bamia. Sawa sawa, upo umeolewa?
Si ndo nimekuambia nategemea kwa mke nyumba ndogo hapo. Yaani mwezi wa 8 mimi nyumba ndogo, bi mkubwa nampa taarifa huko alipo. Kama umekalia stuli simama uangalie show hapo.
Mambo ni mengi hayo.
Yaani kama Wasafi na Rushwa Live ananisikia. Ndio hivyo bwana.
Sawa sawa. Neno lako moja kwa Zuchu.
Zuchu mimi namwambia nampenda, apambane, yani asifuatilie maneno ya watu kwa sababu watu siku zote wameumbiwa kuwasogeza watu, yani kuwarudisha nyuma. Japokuwa unaweza, ila wapo wanaosema hawezi, lakini kwangu mimi naona anaweza. Nampa moyo ajikaze hivyo hivyo. Asisahau na wengine wenye vipaji huko. Kama sisi wengine tunajua kuimba taarabu, sema ndio hivyo tena hatuna nanili wanaita, yani kipaji tunavyo, ila ile wanaita support yani au mapromota kupromote.
Paji. Nipe kionjo, nipe kionjo.
Siku nyingine nitakupa.
Sema madini hapa.
Madini yapo. Kuhusu madini, Dida mwenyewe ananielewa, alikuja za KM pale. Siambiwe. Hapo wenyewe nitaka nikamsuuze mtu sema au nani unao au mapoti yenyewe anazingua, anasema watu wameisha sijui nini. Ndio hivyo, ila kuhusu hiyo michano sijui kuchamba taarabu, yani mule mule.
Karibu tumchambe mtu hapa.
Kumchamba mtu.
Mawifi.
Mimi sina wifi, ila majirani tu nilikuwa nataka.
Wachambe majirani, wachambe majirani muda huu.
Yaani mimi nasema hivi, yani majirani ya Mbande, Mbande Bamia, yani wana shobo. Yani wapo vimbelembele utafikiri fundo la msuli. Kwa hiyo kuna mwingine anajifanya boss lady, omi boss lady. Boss lady anakaa Mbande. Boss lady anakaa Masaki Mikocheni. Yani huku Mbande wenyewe wote makapuku, yani hatuelewi. Omi boss lady, boss lady kutwa anashinda mikumi pale anadanga. Yaani angekuwa boss lady kweli, mimi ningemuona maana angechukua bwana Ndani akamlisha. So yeye anadangadanga kapa kalaba. Yani hatumuelewi kabisa. Bosi lady, bosi lady umevimbiana utafikiri unabuya chumvi wewe bosi lady, matatizo.
Ujumbe umefika.
Yani ujumbe utafikia yani. Yani hapa hamna bosi lady. Yani mimi na yeye tukikaa, mimi ndo bosi lady. Kwanza mtoto rangi yangu, yeye kazi ya kujikoroga tu. Mtu anajikoroga hadi anatumia maji ya beti. Huyo mwanamke kweli wa ndazimu.
Bwana we.
Ndio hivyo.
Shukrani sana.
Haya kakaangu, tupo pamoja.
Asante sana. Haya. Mama, naona mama yangu kama na jambo hivi.
Kuna mama wewe. Mwanzo kumuuliza kero yake, maana tulikuwa na kero nyingi.
Sawa sawa sawa.